Sio mdogo. Nimekabidhiwa mkoa wenye mipaka inayoonekana inayokabiliana na nchi zingine zetu, nchi za jirani, nchi ambazo ni wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Maana yake jukumu letu jingine, pamoja na kuhakikisha kuna ulinzi na usalama wa kutosha katika mipaka hiyo, lakini pia ni kuhakikisha pia tunahuisha diplomasia na mahusiano na nchi hizi zingine. Lakini pia ni kuhakikisha wananchi wake wanafaidika kwa mahusiano ya nchi hizi. Lakini pia tumekabidhiwa mkoa ambao watu wanasema ukienda kule Bukoba na Kagera huko kwa ujumla, wale Wahaya wale wanaongea sana, wale Wahangaza wale wanaongea sana, wale Wasubi wale wanaongea sana. Lakini wanasema hebu tuzungumze ukweli. Nikisema ni detail kidogo kuhusu makabila haya, inawezekana pengine nisifike ukomo. Wenzetu wa mkoa huu by nature ni watu waliopenda kusoma kutoka zamani. Na unaposoma kutoka zamani, nyie ni mashahidi, lugha ambayo inatumika katika masekondari na hata vyuo vikuu ni lugha za Kiingereza. Maana yake kwa lugha nyepesi ningelisema usomi umeathiriwa sana pia na lugha zinginezo zinazotumika kama lugha za kufundishia katika level mbalimbali. Sasa wenzetu wanapozungumza lugha ya Kiingereza wanasema wanajidai. Wanapokuweka uwazi wa mambo, kwa sababu haya pia Wasubi, Wahangaza, wanani wote mkoa huu pia wako wawazi katika kuzungumza, kwa sababu they have confidence ya kuzungumza. Na wanapokijua kitu huwa wakimezi, wanakisema. Sasa interpretation yake kwamba watu hawa wanajidai, wanajigamba sana. Lakini ukimuuliza amekufanyia nini, anasema anajifafanua mno. Sasa kujifafanua mno, that's nonsense. Kwa mimi ninayo furaha sana ndugu zangu wana Kagera kuinteract na watu wa makabila yenu, kwa sababu najua katika ninyi nitaendelea kupata maarifa ya kutosha katika kuongoza mkoa wetu wa Kagera. Na hili kwa kweli hongereni sana. Kama mtu unakifahamu kitu unakizungumza. Ukienda kwenye kitu kimoja kinaitwa emotional intelligence, kwa wale ambao mmesoma huko kidogo, mimi huwa naibiaibia tu. Wanasema a leader lazima ufungue milango ya watu kuingia ili pia kuweza kupewa mambo mazuri ya kiushauri na kadhalika. Sasa hiyo wanasema inaitwa vulnerability based trust. Vulnerability based trust always is equal to honest feedback. Ukitaka kupata mrejesho ulio sahihi kuhusu kila jambo unalolifanya kwako katika jurisdiction yako, maanake wanasema lazima we mwenyewe ufungue kwanza milango ili mtu hata akikukosoa kwa namna gani uweze kufeel proud kwa kile anachokukosoa. Lakini inawezekana mwingine ukishauriwa namna hiyo unachukia. Niliwahi kuipata story moja, kwa mfano, unakuta mkurugenzi akiambiwa jambo na mkuu wake wa idara, sema mkuu wa idara huyu anajifanya anajua sana mambo huyu. Unakuta baadaye amekuja na kimemo kwenye barua yake, amekichukua sijui Dodoma huko sijui wapi, mkuu wa idara anahamishwa. Lakini kuhama kwa mkuu wa idara sio tiba. Kwa ndugu zanguni, nimeona nianze kwa kuingizia kidogo. Na wakati mwingine mambo makubwa yanayofanyika katika nchi hii ni vizuri pia tukaendelea kuyaona. Leo nazungumza kwa jumla jumla, mtakaopata nafasi ya kunielewa nitamshukuru Mungu. Lakini pia usiponielewa ukawa umechanganyikiwa na hoja, usijali, kwa sababu kuchanganyikiwa ni njia ya kuelewa. Unapokuwa confused is one step ahead to understand. Kwa hiyo wala hakuna shida kabisa. Nadhani Mheshimiwa Rweikiza anafahamu haya.
Mimi ndugu zanguni, jambo la jumla ni hili ambalo nimeanza kulisema kuhusu mkoa wetu na taswira yake. Lakini mambo mengine ili niyajue vizuri, leo mmeona nimekabidhiwa ofisi hapa. Nahitaji nisome lile karablasha vizuri, rasi anipitishe vizuri, ili nijue natoka wapi naelekea wapi. Kwa sababu ni ukweli usiopingika, kama hujui unakoelekea unakuwa haujapotea. A concept ya kupotea inakuja kama tu una idea ya unakoelekea. Sasa mimi kwa sababu ya hayo, inatakiwa nijipitishe kwanza, halafu ndipo niweze kujua kilichomo, niko wapi, tumetoka wapi, tunaelekea wapi, ili sasa tuweze kuitumikia kazi aliyonipa Mheshimiwa Rais Samia kwa utii mkubwa na kwa kasi kubwa sana. Lakini jambo naloweza kuliomba kutoka kwenu ni ushirikiano tu. Na alichozungumza rais wetu Nguvila, mimi wakati mwingine au wakati mwingi huwa niko muwazi sana. Alafu wakati mwingi hata ukikosea au mimi nikikosea, wewe nieleze tu. Lakini wewe ukikosea mimi nitakwambia hapo hapo. Kwa hiyo tushirikiane sana. Hii mambo ya kwanza kuzungumza zungumza pembeni kuhusu jambo la kujenga halisaidii. Kama tunaamua kujenga jambo, twende kwa pamoja. Mimi wakati fulani huwa nashangaa, DC anataka kufanya kazi vizuri, RC anasema labda ngoja kwanza au nini. Jambo ambalo lina tija, lakini ukiuliza kwa nini, anasema atang'aa zaidi DC huyu kuliko mimi RC. Nilikuwa namsimulia mtu, ukienda kuomba ajira ukaambiwa ajira hii wanahitajika watu wenye urefu wa mita 4 na hakuna means yoyote ya kujifanya uwe mrefu. Wangesema wanaohitajika wawe na kilo 90, you can eat more. Lakini kwa kuwa wanasema mrefu, basi huna sababu ya kulia, kwa sababu that's God's limitation. That's God's creation. That's God's power. Kwa hiyo kama ni DC atakuwa tu. Kama ni RC atakuwa tu. Mimi hata baada kutoka madarakani mlikuwa mnanisikia? Wengine walikuwa wanasema Chalamila yuko wapi huyu? Nilikuwa kwenye dunia yangu nayoijua mimi. Lakini ikawa sasa itakuwa kuwa imekuwa, basi wewe mwingine hata kama ulikuwa unatamani, itakuwa tu kwa nyakati za Mungu. Kwa ukilielewa hilo, wala huwezi kupata shida katika ulimwengu huu tunaoishi. Ukiwasoma hata wana falsafa wengi, ukienda Mzee Kilaina na wafahamu vizuri, askofu wetu, akina Aquinas, akina Immanuel Kant, wamezungumzia kuhusu mambo mengi sana. Wamezungumzia mambo ya existentialism theory, nadharia za uwepo na uishi, kwamba wewe ni nani na kwa nini uko hapa, na unajuaje kuwa ni wewe ulioko hapa, and how can you prove kwamba wewe ndiwe upo hapa. Ukielewa hilo, wengine wanasema cogito ergo sum, mimi nadhani mimi ndio mimi. Haina shida, lakini cha kwanza wanasema ili ujue wewe unaishi, lazima pia uishi katika ulimwengu wa doubt. Ukiwa unapata mashaka mashaka na wasiwasi wasi, basi prove kwamba hapa naishi. Kwa sababu yoyote ambaye haexist huwa hapati muda wa kuwa na wasiwasi na mashaka. Kwa hiyo katika hilo mimi ndugu zanguni, naombeni sana ushirikiano.
Waingereza wanasema raha ya mafanikio, au ili tuweze kwenda mbele tunahitaji kufocus katika kule tunakotaka kwenda. Wanasema a secret of success is consistent of purpose. Ukiwa tu consistent, utako kwenda utafika vizuri. Lakini katika ushirikiano kuna watu pia mnafanya vizuri kazi hizi, lakini kuna wengine wapo kwa ajili ya jokes, anakuona kama hujafanya kazi. Ukienda kule kwa Mheshimiwa Rweikiza, kafanya kazi kwa maendeleo ya wananchi, lakini watu wanasema Rweikiza hajafanya kitu chochote mheshimiwa. Ukienda kwa mwenyekiti wangu kafanya kazi nzuri ya mwenyekiti wake, sasa hakuna hajafanya kazi. Ndugu zanguni, haya msibabaike nayo. Wewe sema tu mimi nimefanya kazi. Wazungu wanasema an age is called dark not because the light fails to shine, but because people refuses to see it. Na hapo ndipo utajua wale wana falsafa wanasema the half informed brain is the prison of the soul. Unaanza kuwa kama na mashaka kidogo. Kwa hiyo huna sababu ya kuanza kutetereka, kwa sababu hayo mambo yanakuwepo tu. Jambo jingine ndugu zanguni ambalo naliomba sana kutoka kwenu, ndani ya ushirikiano tusipende sana kuoneana. Mimi wanaona mambo ya ajabu. Kwa mfano hata kwa mkuu wa mkoa hapa inakuja OC, unamuuliza kwa mfano kiongozi hapa, wewe mkuu wa idara, eti huyu secretary alishawahi kula hata hiyo OC? Alishawahi kuwa na hata kaziala fulani hapa kama secretary labda kwenda mahali au madereva au nani? Anasema hapana. Sasa wengine watu wanaziona pesa kama tamu sana, lakini hebu ukijiuliza sana falsafa ya hela unaweza ukachoka bure. Yaani kuna muda inafika alafu unajiuliza hivi, so what? Unatafuta so what? Yaani imetengenezwa fedha, imetengenezwa kwenye ulimwengu wa ajabu sana. Ni kama tumbo. Kwa hiyo inatakiwa wakati fulani ujenge tu busara kusema jamani, inakonipeleka hii ni kwingine huko. Kwa nini unasikia watu wanasema amepewa masharti na mganga kienyeji afanye mapenzi na mama yake mzazi ili awe na hela nyingi? Unafikiri kwa nini unasikia hayo mastori? Kwa nini unasikia story anasema ameua mtoto wake ili apate fedha nyingi madukani mwake? Why do we hear such stories? Unafikiri kwa nini? Ingekuwa ni kwa Kiingereza ningesema hawa watu wamechagua kuwa nguruwe waliotosheka kuliko kuwa mwanadamu mwenye njaa. They opted to be satisfied pig rather than being a human person with the intellects. Sasa wewe ni jukumu lako. Unaupenda ubinadamu au unapenda unguruwe kwa kuwa tu nguruwe atakuwa ni tajiri? Si mnanielewa kidogo eh? Huna sababu ya kunielewa sana. Sasa tukienda pia kwa mwelekeo huo, tutakuwa pia tumekwenda mahali pazuri zaidi. Jambo la tatu, Mheshimiwa Rais alipokuja kwenye ziara alitoa maelekezo ya namna ya kufukua vizuri mkoa huu wa Kagera ili pia uwe na kivutio cha fursa kubwa za kiuchumi. Tutasoma kwenye makarabasha, tutazungumza na wataalamu, na uzuri mkoa huu una wasomi wengi sana, maprofesa wapo huku wengi sana. Mimi mchango wao mkubwa sana kwa maprofesa hawa, madokta hawa na wanazuoni, namna gani tutatoka tulipo tusonge mbele katika kuufungua zaidi mkoa wetu wa Kagera, tukitumia research zao namna ya kufungua vizuri mkoa. Nafikiri Mheshimiwa Rais ni kitu ambacho atakuwa amefarijika sana. Sasa hivi watu wengi wanatamani kuona mikoa yetu inafunguka. Kwa bahati mbaya sana tumeingia kwenye mtego kidogo wa haya mavita Ukraine ama Ukraini pamoja na Russia.
Mafuta yanapanda bei. Wengine wanamlaumu sana rais. Wengine mpaka tunaingia pia kwenye siasa za kumlaumu pia Mheshimiwa Rais. Lakini jamani, the reality, hata ninyi ni mashahidi. Kwa mwaka mmoja ambao rais huyu ameingia, Rais Samia, hivi ni jambo jepesi kuanza kuchimba mafuta mwaka huo walioingia? Hivi uchimbaji wa mafuta ni swala 1000? Tunapozungumzia uchumi huu kwamba pia ni uchumi wa mataifa yanayoendelea, lakini unaoathiriana sana pia na mataifa yaliyokwisha endelea na mataifa ambayo pia ni wazalishaji wa vitu vingine, lakini bado anaweka jitihada za kuhakikisha ruzuku ina angalau inapunguza pia yale maumivu. Sasa tusipowaeleza wananchi haya, watu wanaanza kuendelea kumlaumu Mheshimiwa Rais wakidhani kuna visima vya mafuta hapa kwetu Tanzania na kwamba Mheshimiwa Rais amefunga hiyo visima visizalishe tena mafuta. Watumishi juzi nimesikia malalamiko, mshahara gani umeongezeka huu? Lakini in actual facts, hakujawahi kuwa na dunia ambayo mtumishi wa umma anaweza kuwa tajiri kwa utumishi wa umma.